Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti moja ya video ya TBT. Video hii nadhani ni ya mwaka jana, ilikuwa ni kwenye birthday ya Tiffah. Juma Lokole kwenye ujumbe huu bana, inavyoonekana ni kama vile anamuomba msamaha Zari the Boss baada ya kuposti video hii hapo ambayo nitakusogezea hapo mbele. Lakini Juma Lokole aliweza kuandika moja ya caption ndefu kidogo ambayo tutainukuu kutoka kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Alikuja akasema kwamba ila mimi mkavu sana jamani, akaweka emoji za kukimbia. Zari mzungu sana, Zari ana roho ya kizungu sana, lingekuwa libongo lingenitimua kwake. Akaweka emoji za kucheka. Angelikuwa ni mbongo, Juma Lokole angefukuzwa nyumbani kwa Zari the Boss, ila kwa sababu Zari the Boss ana roho nzuri hakufanya hivyo kwa Juma Lokole. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba nikabaki najichekesha tu kama changudoa mgeni kafumaniwa na mume wa mtu. Oh, hehe. Amebaki anajichekesha tu kama changudoa mgeni aliyefumaniwa na mume wa mtu, akaweka emoji za kukimbia. Inaonekana kabisa hapa Juma Lokole anamsifia sana Zari the Boss kwa roho yake hii safi, kwa roho yake hii nzuri ambayo ameendelea kuionyesha kwa familia ya Diamond Platnumz, ameendelea kuionyesha kwa Juma Lokole, japo Juma Lokole huwa anamchamba sana, lakini haitoshi. Zari the Boss amekuwa akimpokea vizuri, wanacheka fresh tu, ndio maana anamuita Zari ana roho ya kizungu. Sasa akaposti video hii, hebu tuitazame.
Wewe safi poa. Vipi? Poa, pendeza. Mambo mazuri.
Chaupea umemwona? Leo Chaupea na zake. Jamani, leo zamu yake.
Mama T kama Mati bila tembo kidogo. Mama T rangi moja mwili mzima, ana chunusi, ana halala, mtoto yuko ng'aa. Wewe je? Punguza chuki, tafuta hela.
Jamani, mmekosea. Sasa hiyo keki ya leo Waswahili nyinyi.
Tatizo wewe.
Vipi? Daktari tumesubiri.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hii hapo ambayo ameiposti Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, video ambayo ina maoni mengi sana, akiwemo Esma Platnumz akasema kwamba tena angekufukuza na kile na mikia juu, na mabouncer juu, yani ungefukuzwa na mkia juu na mabouncer, ungepigwa kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama ulijua wewe ni mnafiki, kwa nini unaendelea kumnafikia? Zari hana hiyo roho na tabia hiyo. Angelikuwa ni Hamisa hapo yetu angelikuwa ni macho tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zari hana mpinzani. Zari hana mpinzani, mtake mstake, huyo ni bilionea, ni mwanamke wa nguvu, ni mwanamke ambaye hana wivu, ni mwanamke ambaye hachukii, hamaindi, anajali biashara zake. Ukimsema kwa vibaya atakuangalia tu na kukuacha. Lakini Zari the Boss ni mtu safi sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukwende lini UK Juma na Mama Dangote. Hii ni ya mwaka jana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe na Mange inabidi muishi kijiji kimoja kwa sababu wote ni wanafiki, mnang'ata huku mnapuliza.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa Juma, wewe si malaya wa zamani, kwa hiyo unajua kuishi na watu vizuri baby. Juma ni malaya wa zamani, anajua kuishi na watu, anajua kuishi na watu vizuri. Unaambiwa malaya wa zamani alikuwa anajua kuishi na watu. Da, wadau nyinyi, nyie mna mambo yenu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Juma sina neno hapo. Lakini huyu hapa akasema kwamba lingekuwa lile dina njaa ledina mbwa wewe, sijui sasa hivi ungelikuwa ni wapi, ungelikuwa chokola huko UK. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba cheko la Juma la kutoka wapi jamani, hili cheko la uoga uoga. Lakini huyu hapa akasema kwamba wale wapenda mapenzi mapya Hamisa Mobetto njooni hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani umeposti hadi hii video ya mwaka jana kisa Misa, ila Juma unaumia sana jamani. Unaambiwa ameposti mpaka hii video ya mwaka jana kisa Hamisa, inaonekana anaumia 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 kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajielewa, anajua kazi yake jamani, mbona Zari kaganda tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba ndio maana anafikiria hivyo jamani, ndio maana anafikiria hivyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba hakika nimempenda Juma, amejua kutuchekesha na kutufurahisha. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani hao walikwenda Uganda ama walikwenda wapi jamani? Mimi sielewi hii video. Itakuwa imekuja Insta juice. Ilikuwa ni birthday ya Tiffah mwaka jana hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kanichekesha hapo kwenye swali nyingi sana. Lakini huyu hapa nimependa, I love you so much, I love you, I love you. Kila mmoja amekuja akaendelea kuizungumzia video hii, na andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.